Zaidi ya watu 500 wameripotiwa kuuawa usiku wa Jumanne kwenye shambulizi ambalo limetokea hospitalini Al-Arabi katika ukanda wa Gaza. Wizara ya Afya ya Hamas imedai shambulizi la angani la Israeli ndilo limesababisha maafa hayo. Lakini jeshi la Israeli limekana kuhusika na kusema roketi ya wanamgambo wa Kiislamu huko Gaza ndiyo imepiga hospitali hiyo. Rais Mohamed Abbas wa Palestina ametangaza siku 3 za maombolezo baada ya mashambulizi hayo. Kwa mujibu wa mamlaka za ukanda huo, kulingana na Israeli, intelijensia ya jeshi lake imebaini kuwa roketi iliyofyatuliwa vibaya na wanamgambo wa Gaza ndiyo ilishambulia hospitali ya Al Arabi. Kupitia taarifa, msemaji wa jeshi la Israeli amedai kuwa tathmini ya mifumo ya operesheni ya jeshi lao inaonyesha kuwa msururu wa makombora uliorushwa na magaidi huko Gaza. Amesema makombora hayo yalipita karibu na hospitali Al Ahli wakati aliposhambuliwa. Intelijensia tulizonazo kutoka vyanzo mbalimbali zinaonyesha wanamgambo wenye misimamo mikali ya Kiislamu ndio wanawajibika kutokana na roketi iliyofeli na kupiga hospitali. Kinachoendelea sasa ni mauaji ya kimbari. Tunaitaka jumuiya ya kimataifa kuingilia haraka kuzuia mauaji haya ya maangamizi. Ukimya haukubaliki, ilisema taarifa iliyotolewa na chama cha ukombozi wa Palestina PLO kinachoongozwa na Abbas. Abbas na PLO walipoteza udhibiti wa ukanda wa Gaza kwa kundi la Hamas baada ya uchaguzi wa 2006 uliofuatiwa na mapambano makali ya kuwania madaraka. Haya yanajiri wakati Rais wa Marekani Joe Biden akitarajia kuizuru Israeli Jumatano, siku moja baada ya ziara ya kansela wa Ujerumani Olaf Scholz mjini Tel Aviv. Langu jina ni Zena Selemani, endelea kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii Facebook na YouTube kama Global TV na Twitter ni Global Habari.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.